Mwanamke ndiye amekabidhiwa vifaa vya kujenga ndoa au kubomoa ndoa. Mithali sura ya 16, 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Hajasema mwanaume, sema mwanamke. Kwa nini asiseme kila mwanaume na mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake? Au bomoa nyumba yake? Mwanamke. Kwa vifaa vya kujenga ndoa anavyo mwanamke. Vifaa vya kubomoa ndoa anavyo mwanamke. Mama, ndo unavyo wewe. Unavitumiaje hivyo vifaa? Unajenga, unabomoa? Viko mkononi mwako. Mikononi mwa mwanamke kuna vifaa vya kujenga ndoa, mikononi mwa mwanamke kuna vifaa vya kubomoa ndoa. Jikague. Jambo la saba, mwanamke ndiye amepewa silaha za ulinzi wa ndoa. Yeremia sura ya 31 mstari wa 22 pale mbele. Nilisoma hili andiko siku moja, nilijiuliza maswali sana. Kwa sababu kwa mtazamo wa kawaida mwanaume ndo imara, mwanaume ndo ana nguvu. Kwa hiyo unapozungumzia ulinzi katika familia, anatakiwa apewe mwanaume kwa sababu ndio stronger than a woman. Lakini kwa nini Mungu anasema eti jukumu la ulinzi wa ndoa hapewi mwanaume ambaye ndio strong, anapewa mwanamke ambaye ndo anajulikana kama wiki, dhaifu? Kwa nini? Nikajiuliza sana. Mstari wa 32 pale B anasema kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani. Hili ni jipya kabisa dunia nzima. Kwa sababu la kawaida ni kwamba mwanaume atamlinda mkewe. Hilo ndo kawaida tunajua wote. Kazi ya mwanaume ni kulinda mkewe. Sasa Mungu anaondoa hilo la zamani, analeta jipya. Ulinzi wa ndoa. Ulinzi wa ndoa uko mikononi mwa mwanamke. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sio mwanaume atamlinda mwanamke. Mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo mwanamke una sehemu kubwa sana ya kuweka fensi. Sio kuchunguza kule kwa Kiswahili kwamba nitaenda hatua kwa hatua kila anakokwenda nitamfuatilia. Jukumu la ulinzi katika ndoa liko kwa mume, kwa mke. Maombi hapa inazungumzia maombi, inazungumzia maneno, inazungumzia majibu. Kuna mahali nimeyazungumzia kwa kirefu. How to do it. Ulinzi uko mikononi mwako. Ndio maana mafanikio ya mwanaume yanategemea wewe. Mafanikio ya nchi yanategemea mipaka inalindwaje, walinzi kule. Rais anakaa kwa amani kwa sababu kuna walinzi wametulia. Nilienda nchi fulani katika mambo ya counseling pale Ikulu. Hata sasa hivi ukienda utakuta ukuta wa fence ya Ikulu umejaa mashimo ya risasi mpaka leo hii. Kwa sababu makamu wa rais alikuwa anajaribu kumpindua rais. Wote wako Ikulu. Makamu wa rais amejiorganize, anataka kumpindua rais achukue nchi. Kilichomsaidia rais, walinzi. Walinzi wa rais wakapambana, zikapigwa risasi pale kama mchanga, kama mvua, kutoka kwa jeshi la serikali na jeshi la waasi ambalo sasa ni la makamu wa rais. Piga risasi kama mvua mpaka wale jamaa wa jeshi lililokuwa linaongozwa na makamu wa rais likakimbia, likatoroka. Kwa nini? Walinzi. Kulikuwa na ulinzi imara. Kwa hiyo chochote kitaka kuingia hakufanikiwa. Mwanamke ndo mlinzi sasa. Chochote kinachotaka kuja kuvamia hiyo ndoa, mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba hapa hakitoki kitu ni mke.
Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao kule Kenya, mwanaume kamfukuza mke wake, sema toka, nenda kwenu, kuanzia leo sitaki, pack your things and go. Yule mwanamke akasema ndio, kwetu naenda, lakini kitu cha kwanza atakachokipakia kwenye gari ni wewe. Sio kupaki mabegi, wewe. Kwa hiyo akaita mabouncer, akawalipa, akaenda akawamnongoneza. Wakaja wakamkamata yule mwanaume, wakamfunga mikono, wakamfunga miguu, wakampakia mbele kwenye pickup. Hafurukuti, kafungwa na mabouncer. Alafu ndio mwanamke sasa anaanza kupakia vitu, anabeba na begi, sio na nguo za watoto, sio na nini. Wakati huo mume kafungwa kamba, yuko kwenye pickup. Akasema natekeleza oda yako. Umesema pack your things and go. Na wewe you are one of my things. Akambeba yule mwanaume na mizigo mpaka kijijini kwa wazazi wake. Akawa ameshaongea na wazazi, wakasema huyu tunampa fundisho. Amefikishwa pale kijijini, hafunguliwi. Akabebwa, akapelekwa ndani, mikono imefungwa. Akafungiwa chumbani. Kaambiwa chakula tutakuwa tunakutumbukizia. Huko chumbani kuna choo, kuna maji, kuna kila kitu. Huku nje utoki. Maana ulisema pack your things and go back your home. Nimepaki vitu vyangu, nimevileta kwangu. Mpaka mwanaume akaanza kuwapigia simu wazazi wake, anawabembeleza waje wamuombee msamaha afunguliwe huku. Ulinzi. Yule mwanamke akasema mimi siondoki hapa. Kama naondoka mimi, naondoka na vitu vyangu vyote, ni pamoja na wewe. Mimi jukumu langu la kukulinda wewe. Unataka mimi niondoke, nani aje hapa? Mimi niende kwetu, alafu hapa nani aje? Tunaenda wote. Sasa kama unitaki tukae hapa, twende tukakae kule kwa mamangu. Na jambo la nane, mwanamke mwema ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha na kumtengeneza mwanaume asiyefaa akawa anayefaa. Mwanamke ana uwezo, mwanamke mwema ana uwezo wa kumfanya na kumbadilisha mwanaume asiyefaa akawa anafaa. Mwanamke. Samuel wa kwanza sura ya 25 mstari wa 3. Tutakutana na habari za Abigaili. Abigaili mwanamke aliyembadilisha mumewe kutoka kutofaa kuwa anayefaa. Mstari wa 3, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa ni ambali ya Kalebu. Baada ya kumkorofisha Daudi, Daudi alikasirika, akajipanga kwamba akabeba askari 450. Usiku wa manane wanasema sasa tunatembea usiku kucha kuelekea kule kwa Nabali. Tunakwenda kukata kichwa cha Nabali na mkewe na watoto na mifugo na himaya yote tunakwenda kuteketeza. Mkakati wa Daudi. Watumishi wa Nabali waliposikia habari hizo wakakimbia usiku huo haraka, wakaenda kumwambia mke, sio mume, wakamwambia mke, mama, kesho Daudi anakuja na majeshi hapa, anakuja kuteketeza kila kitu kwa sababu mume wako amemkosea, amefanya 1 2 3. Mama aliposikia hivyo akaanza kuandaa mkakati wa kuokoa maisha ya familia na mume wake. Kukusanya vitu vya kula nini nini, akabeba na wafanyakazi kukimbia kulaki majeshi ya Daudi yanayokuja kuteketeza. Akaanguka akamwambia, mume wangu amefanya upumbavu, hastahili hata msamaha, lakini kwa ajili yangu naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya mume wangu, aliyoyafanya anastahili kuuawa, lakini kwa ajili yangu naomba, naomba, naomba. Daudi akamwambia, kama usingekuwa wewe leo hii familia nzima ingeteketea. Mwanamke aliokoa familia nzima. Mwanamke alifanya kitendo cha kishujaa mpaka Daudi alishangaa sana. Akaona huyu Nabali Amepata mke mzuri, lakini yeye ndo hana akili. Na maandiko yamesema Nabali alikuwa hana akili. Kapata mke mwenye akili, yeye alikuwa hana akili. Mke ndo aliweza kuokoa familia. Ukisoma maandiko pale mbele utaona baadaye yule Nabali alikuja kufa. Daudi aliposikia kwamba yule Nabali amekufa, haraka sana akaja akamchukua yule mwanamke akamuoa. Akasema hii ilikuwa hazina kubwa inakaa tu hapa, jamaa wanashindwa kutumia hazina, anaangalia anachezea chezea, hebu ngoja mimi nifanye fast. Akaja fast akamuoa. Sema huyu mama mwenye akili kama huyu kuolewa na yule ilikuwa ni wastage. Mwanamke, unayo hazina ya kuboresha maisha ya mtu aliyekuwa mbaya akawa mtu mzuri.